Kuwa bingwa kwa Simba ni lazima sana mfunge Young Africans kweli?
Kwa mahesabu na umuhimu wa alama sio lazima, kwa sababu ukiifunga Yanga ni alama 3. Ukiifunga timu nyingine yoyote kati ya 14 zitakazokuwa zimesalia ukimuondoa Yanga pia ni alama 3. Kwa hiyo kwenye hoja ya wingi wa point sio lazima. Sawa? Ili uwe bingwa basi uifunge Yanga. Ila kutokana na umuhimu wa mchezo wa utani wa jadi, ni muhimu sana ukiwa Simba, ukiwa Yanga umfunge mtani wako kuelekea kwenye ubingwa, ili sasa wakati unasherehekea ndoo ya ubingwa unakuwa unasherehekea vitu viwili.
Vitu viwili.
Umemkanda mtani alafu umebeba ndoo. Sasa inanogesha sherehe ya ubingwa. Nimemsikiliza Lionel Ateba amesema ukitaka kuwa bora lazima ufunge walio bora. Na hapa nchini bora ni Yanga, si ndio? Lakini kama mmemsikiliza tena vizuri ni kama yani wamekubali kuwa second team, kwa maana kwamba Ateba amesema Yanga wana best players alafu Simba wana good players. Kwa hiyo tayari amechora line kwamba wachezaji bora kabisa wapo Yanga, Simba wana wachezaji wazuri. It means kwenye ule msemo wa Wilson, mbona dabi imekuja, sikukuu imekuja mapema? Wakati sisi tumeacha swali kwa watu, Ateba ametujibia kwamba hii dabi imekuja mapema kwa Simba kwa sababu wao wana good players na wanataka kuwa best. Ili wawe best, wamfunge best ambaye ni Yanga. Period.